Sasa Mange Kimambi ameamua kwenda kuwashtaki Haji Sunday Manara baada ya kuweza kufanyiwa utani ambao ulikopo unaendana na ukweli, kwa sababu tunajua Mange Kimambi ameweza kuwakera wengi sana kwa mambo yake kuweza kufichua, lakini pia ameharibu ndoa za watu, na huku pia akiweza kugombanisha wasanii kadha wa kadha na wasanii wengi sana wakiweza kudhalilishwa na kitendo cha kutumia application yake ya Mange App vibaya. Na kiuhalisia utani huu ambao haijajulikana kwamba chanzo ilikuwa ni msanii gani ambaye aliamua kuzusha kwamba Mange Kimambi ameweza kufariki dunia. Sasa kama tunavyojua dunia kiganjani, ya dunia iko mikononi mwa simu. Sasa changamoto ikawa hapo baada ya taarifa kuweza kusambaa kiuhalisia, kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, yaani Mange Kimambi akapatwa na presha ya juu sana, kuamini kwamba pengine kuna watu kumbe asilimia kubwa wanamchukia kiasi kwamba mpaka wanamtakia mabaya kwamba aweze kufariki dunia. Ndipo akaamua kutaja listi ambayo anaamini kama akiweza kupata ushahidi ulio kamili, basi inabidi aweze kuwashtaki katika makao makuu ya mawasiliano ya kuweza kusambaza taarifa ambazo sio za kweli. Na hii pia kwa upande fulani hivi kwa baadhi ya watu kama masebitizi wenzake, tukianza na Zari the Boss Lady ambaye kumekuwa na vita kali sana, na huko pia Mange Kimambi amekuwa ni mmoja ya watu ambao akimuhisi sana kwamba chanzo pengine za kawa ni Zari the Boss Lady.